Gani mabibi na mabwana, boys and the girls, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video. Video hii inamwonyesha Diamond Platnumz akiwa na watoto wake ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Ikumbukwe Diamond Platnumz bado yupo South kwenye utafutaji wake akiendelea na mishemishe zake. Lakini Diamond Platnumz japo yupo kwenye utafutaji, hajaisahau familia yake. Ametenga muda kwa sababu ya watoto wake, ametenga muda kwa sababu ya familia yake hii. Kwa wakati huu Diamond Platnumz ameonekana hapa kwenye hii video akicheza na watoto wake. Ni jambo jema sana, ni jambo ambalo familia na mashabiki mbalimbali wameendelea kumpongeza Diamond Platnumz akiwa na watoto wake hawa wawili ambaye ni Tiffah ambaye ni binti yake mkubwa pamoja na Nillan. Video hii imepostiwa na binti yake huyu mkubwa ambaye ni Princess Tiffah kwenye ukurasa wake huu wa Instagram na kuandika moja ya caption safi kabisa akisema kwamba always good vibe only, always good vibe only, kisha akaweza kuposti video hii hapa.
Katema kabisa saka na ushamba, kanapita pita kama shindamba, katema kabisa saka na ushamba.
Na fikiria umeweza kutazama moja kati ya video ambayo imepostiwa na binti mkubwa wa Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah, kipenzi cha Diamond Platnumz, akiendelea kucheza kuenjoy. Diamond bana, yeye ametenga muda kwa sababu ya watoto wake, ametenga muda kwa sababu ya vijana wake hawa. Lakini mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao kupitia ukurasa huu wa Princess Tiffah. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba ila Tiffah kweli ni mtoto wa baba yake kabisa. Kweli Tiffah ni mtoto wa baba yake, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba oya, kenge hazai kunguru mjue, kenge hazai kunguru, kenge anazaa kenge, kunguru anazaa kunguru. Kwa hiyo Diamond Platnumz hapa amejizaa. Huyu hapa akaja akasema kwamba Nillan ana mguu mzuri wa kuvalia pants. Oh, Nillan ana mguu mzuri wa kuvalia pants. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, tutafute hela na familia zetu zienjoy. Jamani, tutafute pesa, tutafute maokoto, familia zetu zienjoy, na sio kuwa ad watu, na sio kuwa ad na watu wakati hawana habari na sisi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Nillan is just a handsome mama boys. Lakini Diamond Platnumz kazaa kumharibia Tiffah kwenye mavazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba this is so beautiful, so much happy, bless family, I love you so much. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Tiffah ise, huyu ni msanii mkubwa ajaye inshallah. Unaambiwa Tiffah, Princess Tiffah ni msanii mkubwa ajaye. Lakini I love you so much Tiffah from Ghana hii. Lakini look yeah, lakini always really vibe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba my ear can stop switch Prince Nillan. Lakini huyu hapa daddy with thorny daughter. Lakini kuna dada alafu kuna baba. Dada I love you so much, lakini the God. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba daddy blood, lakini behind family. Huyu hapa akamtagi Diamond Platnumz unawakamia hadi watoto, lakini watandale hawa wote.
Lakini no switch. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I love you this family, ila Tiffah ni muhuni sana jamani. Tiffah la Matifa Dangote unaambiwa ni muhuni, lakini nani anasikia sauti ya Zuchu hapo mwanzo? Akaweka emoji za makopa kopa na ama mimi peke yangu nimetega masikio sana. Nani amesikia sauti ya Zuhura hapo mwanzo? Au mimi peke yangu ndo nimetega masikio jamani? Moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video hiyo ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na familia yake akiendelea kuenjoy. Diamond Platnumz akiwa South huwa anatenga muda kwa sababu ya watoto hawa, kwa sababu ni vipenzi vyake, ni watoto ambao anawapenda. Tukiwa tunaelekea kumaliza mwezi huu wa wapenda nao, nadhani ni jambo pekee ambalo Diamond Platnumz anaendelea kuwafanyia na kuwaonyesha watoto wake kwamba mimi ninawapenda nyinyi na nyinyi mnanipenda mimi. Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.